Jina naitwa Zamana Watson Simkwai, ndiye katibu wa jimbo la Momba anakotokea David Enelise Silinde. Alikuwa ni mbunge wa Mbozi Magharibi, akiwepo jimbo la Tunduma na jimbo la Momba. Kuna swala moja lilitokea la kamati kuu la kumfuta wanachama ndugu David Silinde bila kumsikiliza, bila kumuita wakae naye chini, au katiba yetu inasema hivi: ukifanya kosa lolote ndani ya chama au ndani ya taasisi ya kwetu ya Chadema, kuna muda unaandikiwa barua ya kuitwa kwenye vikao. Sisi kama jimbo Momba tulishangaa kumuita David Silinde kuwa tumekufuta wanachama bila kusikiliza kuwa wamemwandikia barua ya kumuita kwa makosa yake aliyoyafanya ambao wenyewe wanadai. Hilo swala kwenye kufuata katiba kumuita halikuwepo. Wakati David Silinde aliingia bungeni kuwakilisha wananchi wa jimbo la Momba, ilipaswa kama wenyewe wameamua kumfukuza wangemuita kwa njoo tukusikilize. Wakimsikiliza yale matatizo yake kuwa sasa ndugu David Silinde kuingia bungeni, kamati kuu tulikosea, tulikusimamisha kamati kuu kuwa msiingie bungeni, maamuzi ya kamati kuu umegairi, kuanzia sasa tumekupa onyo usije ukarudia, au kuanzia sasa tunakufuta wanachama. Yeye yeah, waone anajitetea kivipi? Wakati ukitafadhili kwenye mkoa wa Songwe, sisi tunamuita ndio bingwa wa mageuzi. Mkoa wa Songwe ndio bingwa wa mageuzi, ndio iliyoleta Chadema. Ukimtoa Momba David Silinde, tayari umeua chama Momba. Momba ni biashara yote inasemekana ni Silinde Silinde. Mpaka sasa hivi wanachama wamekufa morali. Pili, mkoa wa Songwe umekufa ganzi. Unavyomtoa Silinde kwenye mkoa wakati ni kioo cha mkoa wa Songwe, ina maana tafadhili yake umeua Songwe. Songwe kwenye ulimwengu wa kisiasa upande wa mageuzi imekufa. Tatizo tu, sifa ya kiongozi, ukiongoza taasisi usiongoze kama mali binafsi, ongoza kama ni taasisi. Ukiongoza kama ni familia ya nyumbani, lazima taasisi itakufa. Kitu cha pili, kwenye mkoa wangu wa Songwe, nikiwa jimboni kwangu Momba, nilipata taarifa kuwa umevuliwa uongozi wa jimbo la Momba, umesimamishwa uongozi wa jimbo la Momba, upishwe uchunguzi. Tafadhali ya Momba, ukinisimamisha ni tolewe uongozi nipishwe uchunguzi. Kuna barua moja iko hapa imeandikwa na mkoa. Hii barua iliyoandikwa na mkoa imesema kuna fununu na mratibia kampeni Silinde wakati kamati kuu imemfukuza. Sisi kama kamati tendaji ya jimbo la Momba hatujakubaliana na kamati kuu kumfukuza mbunge wa wananchi pasipo kufuata taratibu za katiba, kwa sababu katiba zipo zinasema lazima msikilize na lazima mkae vikao na mpe vikao vya maangalio. Sisi hakuna sehemu tuliyosikia Silinde wamemuita. Na ndio maana sisi kama kamati tendaji ya jimbo la Momba tunasema ile maamuzi ya kamati kuu ni batili. Maamuzi ya kamati kuu ni batili, na mpaka sasa hivi kuna mkoa wa Songwe ulichukua maamuzi wa kunitoa kwenye nyadhifa za uongozi kisa tu sikubaliana na kamati kuu kumfukuza Silinde. Nao bila wenyewe kunisikiliza wala kuniandikia barua, nilisikia kwenye vyombo vya habari wanasema tumekufuta uongozi. Katiba inaruhusu. Mimi ni kiongozi ambaye nimekaa zaidi ya time mbili. Nimekaa karibuni, nimeongoza miaka 10, niko bondeni, naongoza chama, natoa rasilimali fedha za kwangu kwenda kujenga chama. Nauza mahindi, nauza mpunga kwenda kujenga taasisi ya Chadema kwa sababu naikuwa naiamini ndio ina mlengo wa kwenda kunifikisha ninapotaka. Kwa sababu kuwa opposition nilikuwa najua kuwa imani yangu ni chama cha opposition ili nishauri serikali pale inapokosea, lakini chama sasa hivi kimegeuka, kimekuwa cha matamko. Mtu anatoka huko from where, mwenyekiti wa mkoa Isa Kwisa anasema kuanzia sasa sio katibu wa jimbo. Hajawajua wananchi wa Momba. Momba, ukisikia Momba sikiliza redioni tu, au wewe Dar es Salaam kama akina Mbowe ukae huku unasema Momba Momba Momba. Kushinda Momba lazima kuna jiografia mbaya. Kushinda Momba sio kazi ndogo. Kushinda Momba kuingia kule kunatakiwa nguvu kama akina Silinde. Leo hii unaenda kumpiga Silinde chini, wewe unategemea Momba utashinda? Chama Momba bila Silinde akijaenda, chama mkoa wa Songwe bila Silinde akijaenda. Huyu mwenyekiti wa mkoa mimi naye msema, tatizo moja kubwa ambayo chama taifa kinakosea, Ni kumchagua mwenyekiti wa mkoa ambao hajui kusoma na kuandika. Bwana Isa Kwisa Lupembe. Kwanza alikuwa mlinzi wa chama. Pili aliingia chama akitafuta tenda. Amepata tenda, alivyopata tenda akaingia kuwa mimi naweza nikawa kiongozi. Amekuja kwenye uchaguzi wa time ya mwisho wa kuchagua viongozi. Amekuja pale, ametoa rushwa. Amenunua wajumbe. Mtu ambaye alikuwa afaa kuwa mwenyekiti wa mkoa alikuwa Jivava. Lakini Jivava kwa sababu anaamini rushwa haiwezi kumsaidia, na huyu bwana kwa sababu ni msoka, ni dalali wa kisiasa, akaingia kwa ajili ya kumlinda Frank Mwakajoka kuwa akija hapa lazima Mwakajoka apite. Sisi tunamwambia wewe mwenyekiti, angalia wananchi huko wanasemaje. Ukienda kwa wananchi wa kawaida kwenye uchaguzi wa Tunduma, ubunge wanamtaka nani? Huyu bwana wamemchoka. Yeye anasema hivi, lazima nipite mkoa, nitakulinda Mheshimiwa Mwakajoka 200%. Sasa wewe umekuwa kiongozi wa mtu, wewe umeshika taasisi, kwa sababu historia ya Lupembe hajai kuwa balozi, hajai ongoza taasisi yoyote, amekuja tu from where kwa ajili ya matendo. Alivyofika tu pap akapewa mwenyekiti. Leo anatamka, anasema kuanzia sasa na mtamka mama mwenye Bawacha wa Tunduma ana vuguvugu ya kiintelijensia, chama kimechukua intelijensia kuwa anamnadi Silinde. Maana anamchukua Anna Kapungu, chama kimeingia intelijensia, anamnadi Silinde. Na katibu wa Momba dhamana tunamfuta uongozi, kuna intelijensia anamuuza Silinde. Why? Yaani unafikia mahali unakuwa na intelijensia ya kuambiwa. Kanuni zipo, katiba zipo, hufuati. Mimi nasema tu chama kijitafakari vizuri. Mkoa wa Songwe. Mkoa wa Songwe. Alafu kitu kibaya sana ambacho kipo kwenye taasisi zetu kama za Chadema hizi. Matajiri wengi duniani kama wanafilisika huwa hawajitambui. Nasema hivyo nina malengo. Haiwezekani sisi sasa hivi tumepoteza wabunge 15. Wameenda CCM. Tumepoteza madiwani zaidi ya 200 wameenda CCM. Tumepoteza serikali za mitaa wameenda CCM. Alafu baadaye mnatuletea watu ambao hawana CV wenye vitu wa mkoa, chama taifa kinaamua kimzaha mzaha tu. Yaani kinaamua kimzaha mzaha, kinasema kuanzia sasa David Silinde sio mwanachama. Nawaambia chama taifa, kwa David Silinde hiki kitawagharimu. Wakumbuke likotoa. Akija yule bwana mdogo, mimi niseme tu, mimi ni kaka yake, pamoja ni katibu, mimi ni kaka yake. Akiingia sehemu yoyote, akiingia Momba aje Tunduma, akipita ni mzuka unapita. Ni Mungu. Kwanza uongozi Mungu anapanga, sio binadamu anapanga. Chama kilichotamka haya kitawagharimu sana. Mimi niseme tu, hii swala litawagharimu sana, sio kidogo. Kwa sababu kuwa kiongozi, nilimsikiliza Bwana Lupembe. Nilivyomsikiliza Bwana Lupembe anasema mkoa wa Songwe tutashinda majimbo yote 6. Aende na alama za nyakati. Aende alama za nyakati, na ndio maana leo unaweza ukawa tajiri, kesho ukawa masikini. Na ukiwa masikini lazima ukubaliane na umasikini ulionao. Unaposema tunashinda kata majimbo 6, hawa mmejijengeje kichama? Je, wanachama wa kwenu mnaongezeka au mmewalinda pale walipo au wamepungua? Taswira mkoa wa Songwe mpaka sasa hivi kutoka kwa Silinde kuna wananchi ambao wamepungua wengi, kuna viongozi wako nyuma ya Silinde. Leo unambezi Silinde sio kitu, Silinde sio chochote. Alafu watu wamegeuza, wanasema Mbowe kwanza amuombe lazi Mbowe kuwa amemwambia Mbowe haya maamuzi ni ya kitoto. Anaposema Mbowe, Mbowe ile ni taasisi. Hajamsema Mbowe Trisi, Mbowe ndio anayesimamia kamati kuu ya chama, ndio mwenye sauti ya veto ya mwisho. Kwa hiyo chama kikikosea, basi na Silinde ikiwemo humo, naye atakuwa amekosea. Sasa Silinde aliona kamati kuu kuna mambo yamekosea, imekosea. Akaisairisha kuingia bungeni. Kwa ngoja niingie bungeni niwakilishe wananchi. Kwenda karantini. Kwenda karantini, yani mimi nimekwenda karantini au nimetoka hapa nimeenda Dar es Salaam. Naweza nikaugua nikiwa bungeni, naweza nikaugua nikiwa Dar es Salaam. Afadhali ukiwa bungeni pale anapotuwakilisha kidogo unaweza ukajikinga ukawa na tahadhari.
Walijua wenyewe walivyotoka kwenye karantini, walivyokwenda kwenye karantini wakati wanazunguka Dar es Salaam, wanakuja Tunduma, wanakwenda wapi? Walijua wamepata athari gani, wamepata magonjwa kiasi gani. Mimi kwangu, waandishi wa habari, kama Momba kwa ujumla, na waga watu wa Momba, naaga Momba kuwa kwa kitendo kilichofanya kamati kuu, kwa kitendo kilichofanya mwenyekiti wa mkoa, mimi nahisi tu hata chama, kabla sijatamka yote, chama mkoa wa Songwe au chama taifa kitafakari pale size ya Issa kuwa mwenyekiti wa mkoa amepwaya. Ai, size hiyo sio ya kwake. Mliona wakati anaanza kutoa matamko, anatoa matamko sasa chama kipo, unaenda kuzungumza kama mwenyekiti wa kitongoji. Umepewa mkoa unazungumza kama mwenyekiti wa kitongoji. CV wa kiongozi anatakiwa usimame kuwa mimi ndio mwenyekiti wa mkoa, nazungumza watu watanisikiliza. Mimi kwanza sikumuelewa, na ndio maana nilikwenda kuchukua kesho yake barua kwa mwenyekiti wa mkoa, labda nitaisoma vizuri. Nimekwenda kusoma barua vizuri, nimekuta mwenyekiti wa mkoa Shombe kidogo yule anaweza kawa kiongozi. Mkoa ungempa kama wakina Mwakabanje. Chama kinaenda kukosea kinampa mtu mwenye CV ndogo ambayo hata kushika kalamu ajua, anajua kusaini tu, watu wanamwandikia kila kitu walichonacho. Ajui kusoma na kuandika. Chama inatakiwa kiangalie sasa hivi. Twende na wakati. Hatuwezi kwenda na mtu tukawa tunamvuta tu kwa sababu alipata tenda akapata 200 akafadhili chama mara mbili, tukajua kwa sababu anatoa soda pale akawa tayari ni mtu maarufu. Wakati mimi namfahamu kaka Issa kama ni dalali wa chama, na ndio maana amewateua kina Fiao kuwa wagombea udiwani, ubunge, viti maalum. Anamwambia Fiao, ukigombea viti maalum ubunge, wewe utaacha shilingi ngapi? Kwa mkataba tufunge mkataba. Chama kimefikia mali kinafunga mkataba. Hii ni swala la kusikitisha. Tunamwambia Silinde anakuja kuja kutia nia Tunduma. Anasema Silinde anakuja. Maarifa. Silinde na shilingi ngapi? Aweke milioni 100. Alipe 50 ili tumuuze. Nikasema kweli mwenyekiti wa mkoa, ndio maana mimi nilimkataa. Nilimuunga jiva va mwenyekiti 100% kuwa wewe ndio utakuwa mwenyekiti unayeweza. Hatuwezi kuchukua mtu ambaye hajui kusoma alafu tukamsema tunaenda kumweka. Hana CV, ni dalali wa kisiasa, alafu tunasema tuende sasa tukupeleke uongoze taasisi. Taasisi inatakiwa akili nyingi sana. Mimi jimboni kwangu Momba nilikuwa naletewa wa madiwani. Wanasema diwani huyu diwani huyu ana element ya CCM. Naambia ana element ya CCM. Hey. Ehe, nipeni ushahidi. Wanasema tunasikia. Mimi siwezi kufanyia masuala ya kusikia. Kama sisi watu watatu tumehukumiwa kwa kusikia. Oh, tumesikia Naomi, tumesikia Ana, tumesikia katibu atafanya hiki, atafanya hiki, anamuuza Silinde. Why? Yaani kumuuza mtu, kwanza mimi niseme tu kumuuza mtu ndani ya chama ni fursa. Sasa wenyewe waligeuka. Najua matatizo moja Mwakajoka amezunguka na kakundi kadogo sana. Kale kakundi ka watu watatu, watu watatu watano. Kama watu watano wana remote Tunduma, wameifanya Tunduma ni mali yao. Watu wengine wanaona. Watu wengine wanaona. Sisi kama wakina Zamana tumetokea jimbo la Momba. Tunduma tunaishi hapa. Mimi Tunduma naishi na miaka 18, ni mzawa. Naifahamu Tunduma ilivyoanza na upinzani. Naifahamu mpaka sasa hivi imefikia stage gani. Sasa hivi sisi tuko kwenye danger, tunapumulia mipira. Huwezi kumfukuza mtu aliyoleta upinzani ukamfukuza kienyeji. Bora ungejua kuwa Silinde ajiondokee mwenyewe, waseme amejiondokea. Sasa yeye kafukuzwa, kumfuta kabisa wanachama. Nawaambia wakina Mbowe, hii swala itawagharimu. Haya masuala tunayosema yatawagharimu. Silinde na watu mgongoni, ila wenyewe wasubiri, kwa sababu yeye atakuja, ndio wataona huyu bwana mdogo ana watu au hana watu. Yule ni kiongozi. Ndugu waandishi wa habari, mimi nilitaka kusema hayo, ingawaje mimi nataka niseme tu ukomo wangu wa wanachama wa Chadema. Yaani ukomo wangu sio kujitazamia tu, niliyosema kujitazamia, ukomo wa uongozi wa kwangu, kwa sababu fedha kujenga jimbo la Momba, nataka nitamke, kujenga jimbo la Momba, kujenga jimbo la Momba, niwaambie tu, kujenga jimbo la Momba tunatoa fedha mfukoni, fedha za ruzuku. Nina miaka 10 tangu ya uongozi wangu zimeingia 160,000 tu. Kipindi cha Dr. Slaa tulikuwa tunapokea milioni 68. Tunapokea milioni 68. Dr. Slaa alikuwa anatoa 200,000 kila jimbo kwenye milioni 68. Lakini sasa hivi tunapokea milioni 300.
Wabunge walivyopungua pungua, tumebaki tunapokea milioni 290 na kitu. Sasa hivi nawaambia toka tunapokea milioni 300, jimbo la Momba mwaka 2017 ndio nilipata 160,000. Kwa hiyo kwenda kujenga kule Momba kule natumia fedha ya kwangu mfukoni. Ukifika kijijini lazima ununue pombe, waende watu ununue mbuzi, mkae mcheke. Hapo watasema kiongozi amekuja. Sasa zile fedha tulikuwa tunatumia rasilimali fedha. Sasa mtu anatoka huko dalali wa kisiasa na kuja na mvua wazifa katibu wa Momba. Unanivua mimi, huyu umewadhalilisha watu wa Momba ili washindwe uchaguzi. Umewadhalilisha. Mimi tarehe 6 nilikuwa bado Silinde imepata msukosuko. Nilikuwa bado nina moyo na chama hiki. Silinde imepata msukosuko, lakini mimi tarehe 6 niliitisha kikao cha tathmini ya kuingia 2020 ushindi, nikawaita watiania wa ubunge na watiania wa udiwani. Nimekaa Momba, tukakaa tukajadiliana na mikakati. Natoka kule na unasema nimekufuta uongozi kuwa katibu. Ni kitu ambacho wajitafakari mara mbili mara mbili. Upinzani sasa hivi naona sasa hivi ukishafikia mahali ukianza kufukuza watoto wako, jua wewe maisha yako yamekwisha. Mtoto huwezi kumzaa mwenyewe afu kumfukuza. Mtoto unamkalisha chini, unaanza kumuonya. Mimi swala la Silinde kupata kufukuzwa wanachama, mtu mwenye utashi angeniita, jamani, na kikao cha mkoa, nataka wawe kambi ya Silinde nikae nao. Bwana, chama taifa kimeamua hivi, watujenge kisaikolojia. Sasa unakuja kutuhitaji, alafu sisi ni binadamu. Unapokuja kutuhitaji, unatushambulia sisi, tukuache. Sisi tukuache. Silinde imetangazwa, watu wameenda nyumbani kwake kwenye hoteli yake wakaanza kulia. Mimi kama katibu naanza kuwanyamazisha, tulieni. Ninaposema tulieni, hii swala tulieni tulieni, watu wakapata taarifa kuwa Zamana na anawaambia watu tulieni. Ndio maamuzi yote yaliyotokea. Mimi niseme tu waandishi wa habari, sihitaji kusema sana kwa sababu chama hicho kuanzia sasa nimetoka. Na kutoka kwangu sijatangaza kuhamia chama chochote. Sijatangaza kuhamia chama chochote. Najitafakari kwa yale yaliyonikuta ghafla, kwa sababu swala likikuta ghafla huwezi kuchukua maamuzi ya ghafla, lazima utulie kwanza. Kwa sababu nisipotulia kwanza siwezi kuacha kukwama kisiasa niseme ndio mwisho wangu wa kisiasa, kwa sababu mimi ni mwanasiasa. Mimi nimeanza siasa bado sijaoa. Harakati zangu hizi nimeanza sijaoa. Sasa siwezi kusema hapa ndio mwisho. Lakini limiti ya chama hiki ndio mwisho sasa. Umekomea hapo. Na nawaambia wanamomba watakao nisikiliza, mimi nimewaga rasmi kuwa kuanzia ngazi zangu zote nimeziachia rasmi. Mimi nakuwa mwananchi wa kawaida. Tutapambana kule nitakapoelekeza kuwa sasa naenda wapi. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Kama kuna swali, kuna lolote waandishi wa habari, mimi nawapa huru tu. Karibuni.
Tunaona mpasuko ni mingi katika chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ni nini ambacho kinapelekea mpasuko huu kupatikana kila siku? Unaona, unasikia mara huyu amehama chama Chadema ameingia huku, huyu ametoka Chadema ameingia huku. Shida ni nini sasa?
Mimi niseme tu mpasuko wa ndani ya chama ni mfumo dume wa chama. Kwa nini nasema mfumo dume wa chama? Taasisi yoyote ili iwe imara, si ndio? Lazima iwe na misingi na viongozi wenye weledi wa kuendo taasisi. Mimi nimesema tu kuna viongozi tunaowachagua kwenye majimbo, kwenye mikoa na kanda, wana CV ndogo ya uongozi. Kwa sababu kuna watu hawajaenda kwenye upinzani kwa ajili ya malengo ya kujenga kuchukua nchi, wameenda kwa ajili ya maslahi binafsi. Mwandishi wa habari nimesema kitu kimoja kuwa toka tupate ruzuku milioni 300 hatujaipata ruzuku zaidi ya 160,000 kwa miaka 10. Ukimwambia Zamana wa jimbo la Momba, muulize swali kuwa sasa we miaka 10 160,000 umejengeje chama mpaka kikakuwa kikafikia hicho? Nitakwambia mimi nilikuwa natumia rasilimali fedha za mfukoni. Ndio asilimia kubwa nilikuwa natumia rasilimali fedha za mfukoni. Mwandishi wa habari, nataka nikujibu kitu kikubwa sana ambacho nakifahamu ndani ya chama, kwa sababu hii taasisi nimeishi nayo miaka mingi sana. Mimi nakiri wazi tamko lile lilikuwa la Mbowe, sio la chama. Nina sababu. Tamko la chama lina vikao halali. Mimi nilisema Momba ili tujue ukweli kuwa sio tamko la chama, si ndio? Ni tamko la chama. Lazima wanapotoa kumfuta mwanachama Au mbunge lazima aweke na mahudhurio, kwa sababu mimi nilimuuliza kwanza, Mheshimiwa Silinde amekufuta ubunge vipi? Anasema hatujaikaa kikao chochote, ni maamuzi ya mwenyekiti. Na hayo maamuzi ya mwenyekiti ni kwa sababu tunahoji ruzuku ya chama. Kama ulijeji swali la kwanza ulioniuliza, nimesema hivi, toka miaka 10 tumepata ruzuku 160,000. Niulize, nikasema hivi, miaka 10 chama tumeendesha kwa pesa za mfukoni. Na mpaka sasa hivi kunivua uongozi, nimesema hivi, wamenitua mzigo kwa sababu nilikuwa nachukua asilimia za fedha za familia yangu napeleka kwenye chama.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.